Haji Sunday Manara tena ameingia kwenye 18 za TFF, ameingia kwenye anga za Wallace Karia, rais wa shirikisho la soka Tanzania, na hii ni mara baada ya kutoa kauli chafu, kauli za kukosekana kwa uzalendo, akitolea Simba Sports Club ambayo inaenda kumenyana na Ahly katika mechi hiyo ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na moja kati ya kauli ambazo amezizungumza na akihamasisha wafuasi wake ambao mara nyingi wamekuwa wakimsikiliza ni jinsi ambavyo amejinasibu na kueleza kwamba hakuna haja ya mashabiki wa Yanga kujitokeza kuisapoti Ahly Football Club, kwani ama kujitokeza kuisapoti Simba Sports Club, kwani kila mmoja anatakiwa hafe na chake. Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Young Africans wabaki nyumbani kwao siku ya Jumamosi na siku ya Ijumaa, no, siku ya Ijumaa, kwa maana siku ya Jumamosi nao mashabiki wa Simba Sports Club hawatakiwi kuonekana katika dimba la Benjamin Mkapa angali wakati ambao Young Africans itakuwa inamenyana na inaumana vikali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hizi ni kauli za kiuchochezi ambazo zinachochea hostility kwa maana ya chuki baina ya mashabiki wa pande hizi mbili kubwa hapa nchini, kwa maana mashabiki wa Simba na Yanga wamekuwa katika hali ya tafaluku, hali ya tafulani, hali ya sitomfahamu, na hii ni mara baada ya baadhi ya viongozi au baadhi ya watu ambao wamepewa mamlaka ya kusemea mpira au wamepewa nguvu ya kuzungumzia mpira wa nchi, wakidiriki kusambaza chuki, wakidiriki kueneza chuki ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikiwaweka rehani, zimekuwa zikiwaweka katika hali ngumu mashabiki wa Simba na Yanga ambao mara nyingi wamekuwa ndio mashabiki ambao wanasababisha mpira wa miguu Tanzania kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. And this time around, Wallace Karia kupitia kamati hiyo ya nidhamu imempiga kibano Haji Sunday Manara cha kuto kujihusisha na mtandao wa Instagram katika swala la kuzungumzia soka kwa muda miezi 6. Ikumbukwe kwamba Haji Sunday Manara bado hajamaliza adhabu yake, ambapo alifungiwa miaka 2, anaelekea mwishoni katika kuhakikisha TFF inamfungulia kesi hiyo. Na this time around Haji Sunday Manara ameingia tena kwenye anga za TFF, kwenye anga za rais wa soka Wallace Karia kwa kupigwa adhabu ya miezi 6 kuto kujihusisha na kuposti habari zozote za kimichezo katika ukurasa wake wa Instagram, Facebook na Twitter, nazungumzia zile digital platforms. Haji Sunday Manara ni kitu gani hasa ambacho amekizungumza mara baada ya maamuzi hayo kutolewa na TFF? Kama kawaida yake, kauli yake pekee ambayo huwa anapenda kuitumia ni inshallah na neno alhamdulillah. Maneno hayo mawili ndio maneno mama ambayo mara nyingi amekuwa akiyatumia pindi ambapo anapigwa adhabu ama anapitia jambo lolote liwe baya liwe zuri, amekuwa akitumia maneno hayo mawili, na this time around amerudia tena kuyatumia maneno hayo alhamdulillah kwa kupigwa adhabu na TFF. Lakini wadau wa soka nchini, watu ambao wanafuatilia mchezo wa mpira wa miguu, wametanabaisha na wamechambua kwa umakini juu ya kauli hiyo, na wengi wakisema kwamba ni kauli